Mheshimiwa, ishu ya maji kwa wananchi ni ishu inayosumbua, lakini serikali nikiri haijatunyima kabisa. Tuna mradi wa Vuje bilioni 1.8, tuna mradi wa Kirangari bilioni 1.8, tuna mradi wa Mroyo zaidi ya milioni 700. Naishukuru serikali ya CCM na bado tutaendelea kutafuta miradi ya maji. CCM oye! Nyelani tumwire Samia. Samia tumwireze. Tumwireze Samia. Abache. Tumwireze Samia. Abache. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wananchi unaowaona hapa kisemeo chao ni mimi. Mimi ndiye ninayesema kwa niaba ya hawa. Wana furaha na Mama Samia. Nyalani ni Mungu. Ni Mungu. Wanampenda Mama Samia. Amewafanyia mengi sana. Nchi yao ina amani. Hawa wananchi wanaishi kwa raha. Usiwaone hivi. Hakuna mtu, shida haziishi kabisa. Hata Marekani na Ulaya vele nafasi. Lakini tunamshukuru sana mama. CCM oye! Mheshimiwa, naomba nikwambie kwa niaba ya wananchi hawa, mwambie Mama Samia tunamshukuru sana, lakini baada ya kushukuru tutaendelea kumuomba. Tutaendelea kumuomba. Mimi nitaendelea kuomba maji, nitaendelea kuomba vituo vya afya, nitaendelea kuomba shule, kwa sababu ndio kazi iliyotumwa na wananchi hawa. CCM oye! Mheshimiwa, hata nikisema mpaka kesho, mambo ya Mama Samia kwa wananchi wangu wa jimbo la Same Mashariki sitayamaliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Maore oye! Mama Samia wanga! Mama Samia wanga!
Chama ndio sisi tulioko hapa, na hatutakwama mahali popote. Hatutakwama mahali popote. Tukisema kuna chochote cha kuchangia, tunachangia. Mwenye nafasi alizungumza mheshimiwa mwenyekiti hapa, diwani. Amechangia mambo mengi hapa, chama kimekwenda kijaenda. Sasa tungesubiri wote, tungechelewa. Mwenye uwezo ndani ya Chama cha Mapinduzi ruksa kusaidia. Nasi siku zote, sisi siku zote tunasaidia, tunachangia. Ndio maana leo tuko hapa. Lakini ukiangalia ni upendo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ili pia tupunguze mzigo, ni lazima miradi ifanye kazi. Lazima kuanzishwe miradi mipya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya mtii lazima kuanzishwe miradi. Bila miradi hatutakwenda mbali sana. Kwa sababu tutakuwa mheshimiwa diwani, mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa katibu kata, itabidi muwajibike zaidi ya wanachama wetu. Kwa sababu nyinyi ndio viongozi. Na kama hamna ubunifu wa miradi, itabidi muwajibike kukisaidia chama zaidi ya wengine. Kwa sababu ile miradi ndiyo itatutoa mzigo, kwamba ile miradi itasaidia chama na michango itapungua. CCM oye! Ndio maana ya uanzishaji wa miradi mipya. Hiyo nitakuombea sana na mtii mlifanyie kazi. Kwenye masuala haya ni kwa ajili ya kuimarisha, tujiimarishe kiuchumi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Vikao na venyewe ni muhimu. Hauwezi kuwa na uhai wa chama pasipokuwa na vikao. Kwa sababu hivi vikao ndo tunaeleweshana, tunaambizana, hatuoni aibu wala haya kwamba huyu kiongozi anatukosea, huyu mwanachama mwenzetu anatukosea. Haya yote yanazungumzwa kwenye vikao.
Watoto wasome, na kama ni watoto wasome, wasome kwa uhuru na kwa wakati ambao wanatakiwa wafanye hivyo. Tunawaomba wananchi tuwalee watoto wetu, tuwapeleke shule. Ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi. Elimu tunatoa bure kuanzia kindergarten mpaka kidato cha 6. Hakuna malipo. Malipo hayo serikali ndio inawajibika kuhakikisha inalipia hao wanafunzi. Lakini wako wanafunzi wa kike kwa wa kiume kwa umri tofauti. Niwaombe wale marafiki ambao kwa wakati mwingine wanabadilika kuwa wabaya, niwaombe wawe watu wazuri, wasiwakatishe tamaa Au ndoto za vijana wetu wa kike. Mwape nafasi watoto wa kike, tuwatengeneze marais wajao, wanasheria wanaofuata, madaktari, wakurugenzi na watu wengine. Muacheni watoto wa kike watekeleze, watimize ndoto zao. Msiwafanyie hayo mnayoyafanya. Ni machukizo mbele ya Chama cha Mapinduzi, mbele ya serikali na hata mbele ya Mungu. Wale wenye tabia hizo mbaya waache watoto wakasome. Na watoto msome, msiyumbishwe, msidanganyishwe. Maisha yenu yako mikononi mwenu. Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha wanawatengenezea mazingira mazuri ya kusoma na baadaye kujiajiri, kujenga uchumi wa Tanzania.
Lazima tusaidiane. Ilani yetu ya uchaguzi kurasa 303, sisi serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia tunaendelea kutekeleza, na niwahakikishie tu kazi inaendelea vizuri, hakuna kitakachosimama wala kitakacholala. Na Mheshimiwa diwani hapa amesema mambo mazuri na makubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameleta kwenye eneo hili lenu la Mtii. Sisi ambao tunamsaidia kutekeleza ilani tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mambo hayo yanafanyika vizuri, kwa sababu mwenyekiti wetu wa msafara, sisi serikali hatungekuwa serikali kama sio Chama cha Mapinduzi. Nyie ndio mmetupa kazi ya kufanya. Kwa hiyo lazima kazi yenu mliotupa mkatukabidhi ilani hii katekelezeni. Sisi ndio jukumu letu kufanya kazi hii. Lakini niwatoe hofu, Mheshimiwa Diwani, umeongea hapa kwa masikitiko na uchungu mkubwa sana kuhusu masuala ya maendeleo hapa kwenye kata yetu hii ya Mtii. Lakini ukasema sasa serikali haiji kuleta maendeleo, wanakuja tu Wajerumani kutoka huko wanaleta maendeleo, lakini serikali haipo. Sasa mimi niseme kwa sababu tuko ni wana CCM sisi hapa, si ndio? Hakuna Mjerumani anaweza kuja kwenye serikali hii akafanya kazi bila serikali kujua. Hayupo. Kwa kwanza tuelimishane. Serikali huwa inafanya kazi pia na wadau wa maendeleo kutoka maeneo mbalimbali. Ukiona mradi wa World Bank umeletwa Tanzania, umekuja Mtii, ujue kuna kazi serikali imefanya huko nyuma, ndio huyu World Bank akaja wapi? Mtii. Hakuja mwenyewe. Na wakija si wanakuwa na vibali hadi vya kuishi nchini, miradi yao watatekeleza wapi mpaka lini? Kwa hiyo msio na mashaka mkaona labda wageni wakija wanafanya, serikali haifanyi. Ni hao hao, kikubwa ni kushirikiana. Lakini sisi kama serikali tutaendelea kuifanyia kazi Mheshimiwa Diwani mambo ambayo umeyasema na umeyaleta kwetu. Lakini niwapongeze sana kwa shughuli mbalimbali ambazo mnafanya hapa Mtii za kujiletea maendeleo, lakini ya kukiimarisha chama. CCM oye! Dr. Samia oye! Mama wanga na unywi wanga. Sawa.